Haya, Bokido, unaendeleaje?
Salama, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa nimekuita hapa nyumbani, nina shida moja. Shida yangu ni kwamba nilitaka unieleze. Mimi sijajua mnafahamiana
Ya, namfahamu ni mke wangu.
mke wako. Sasa ujue mimi ni kama mama eh? Mimi nimeona vingi na najua changamoto za ndoa, na ndio maana nimekuita hapa ili nijue msimamo wako uko wapi. Mke wako amekosea, naye ni binadamu hajakamilika. Kwa binadamu yoyote kukosea lazima. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba kwako ni msameheane tu na mke wako, msamehe tu mke wako, yaishe basi, tuanze maisha upya.
Bokido mume wangu, naomba unisamehe tafadhali, sitorudia tena.
Mama, samahani sana. Lakini amenikosea sana mwanamke. Amenikosea pakubwa sana mno. Na nikisema naelezea hapa sitofika mwisho. Ila mimi simuhitaji tena katika maisha yangu na sipo tayari kurudiana naye tena kwenye hili.
Haupo tayari kumsamehe. Sasa kama haupo tayari kumsamehe, basi ni bora ukamtafutia nauli ukamrudisha nyumbani. Maana hata hapo nyumbani kwako atakaa mpaka lini?
Sawa mama. Mimi nakuelewa mama vizuri. Hiyo swali ina shida. Nitamtafuta nauli ili aende kwao, ili akaishi maisha yake ambayo anahitaji kuishi. Lakini mimi maamuzi yangu nishaamua. Sirudi nyuma.
Bokido mume wangu, nyumbani nitakaa na nani? Sina ndugu mimi, sina ndugu yoyote zaidi ya mdogo wangu.
Mrembo, tuondoke.
Bokido.
Ah mama, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Bokido.
Oh, Bokido. Subiri. Wewe ndugu yangu kwani mmoja ananiambia kama shemeji mmoja.
Ah. Hivyo bwana Mlombo bwana kaka bwana. Ah, si mwenye mambo yenyewe pale unaona.
Yaani mimi mambo nakuja kuyajua huku kwa mama Karen, wewe unaona wewe hivyo unaona sawa kweli hiyo?
Ah, najua iko sawa ila ndio hivyo mtu wangu mwenyewe mambo mengi. Yaani kanitenda vitu vya ajabu ajabu yani.
Vitu gani vya ajabu?
Sio unachimba chimba madawa si hivi. Yaani mambo kibao, na nisema nieleze kaka hapa. Hatufika mwisho.
Kwa hiyo umemkuta na mtunguli, yaani umemkuta na kitu gani?
Nakwambia kaka, mke wangu mimi mshirikina. Kiufupi.
Anyway, sawa.
Ndio, unataka dawa ambayo hutaki uonekane na watu.
Eh baba, yani nataka nikipiga tukio wanchi wanchi ri sipo baba yangu yani.
Usijali, hiyo bwana ipo. Usijali, nitakupatia. Hiyo usijali kabisa. Kinemenegeledeyi timedeka nimedeke yeya. Hii hapo. Ya. Sasa chukua hiyo. Umesikia? Utakuwa unatembea nayo. Kwa hiyo ukifanya jambo lako lolote lile utakuwa uonekani.
Kwa hiyo mtaalamu unasema nikipiga tukio ni wanchi wanchi cheche.
Yaani waupo kabisa, unayayuka kabisa, yani hakuoni mtu yoyote yule.
Haina kweli basi.
Wewe unachukua nani? Naona kama sikuoni, nakuona, acha hiyo wewe.
Si umesema sionekani hivi?
Sio hapa sasa, labda huko, lakini sio hapa kilingeni kwangu. Acha.
Haina kweli.
Nenda huko.
Baridi.
Kalimena kalekenda madegene mengai. Dominic senda kalimenda kalimenda ya. Indika shede madega shede madega menda ya. Oh. Oh, tulimalika yi. Tumalingaligari. Karibu sana. Karibu. Habari yako?
Salamu.
Niko Usaidie nini?
Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo.
Ndio.
Mimi mganga sina nguvu za kiume.
Sawa, sijali kwa hili nimeliona. Kweli una shida, ila nitakusaidia. Najua umehangaika sana, ndio maana ukifika sehemu kama hii. Nimenegelegelewe tulegemenegeleje. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed. Mohamed. Sawa Mohamed. Mohamed nani?
Mohamed Rashidi.
Sasa Mohamed, nimeliona tuna tatizo kubwa sana. Tatizo hilo kubwa sana umelifanya. Ulitembea na mke wa mtu. Na huyo mke ambao ulitembea naye wao wana mizimu. Wana mambo ya asili na maanisha. Umenielewa? Sasa basi inabidi umtafute yule mwanaume, yule mwanamke ukamwombe msamaha. Si umenielewa? La hivyo utahangaika magharibi, mashariki, kusini, kaskazini. Hilo tatizo lako haliwezekana. Lakini kwa hapa utaenda kurudi, mizimu itaweza kukusaidia.
Lakini mganga, hakuna dawa nyingine yoyote ile mpaka mimi nitoke hapa nikamwombe mtu msamaha?
Hapana! Hakuna. Hakuna. Nishakwambia nenda. Toka! Toka bwana wewe. Wadika mare kasile mere kalima iya amene kasile mere kani mare iya kumene kale mene kale iya ine mene kasile kebe iya. Nakuwa na wido oh mene kale i no mene kasile ke iya.
Yule si msichana mimi mdogo wangu bwana wake yule. Yaani leo nitaenda kumuonyesha yule hanijui mimi nani. We malaya, nilikuwa nakutafuta sana. Mdogo wangu kule hali hanyi kwa sababu yako wewe malaya mmoja.
Bwana gani unamwongelea hapa?
Bwana gani umjui?
Ningemjua. Hivi wewe dada, zimo kweli wewe? Au mwenda azimu tunapita kugondana na watu?
Yaani sasa leo ukitaka kujua kwamba leo zimo au zimo, leo ndio utajua kwamba mimi zimo au azimu.
Naona dada hauko vizuri.
Siko vizuri. Wewe ndio hauko vizuri. Unapita unahangaika, unapita kutembea na mabwana za watu.
Bwana gani unamwongelea hapa?
Hivi watu unatembea nao hawakutoshi?
Hawakutoshi. Kamuuliza mdogo kitu gani alichokosa kwake mpaka kaja kwa alichomnyima Kipi hasa Hivi hebu niangalie dada.
Unaona kitu gani wewe? Unaona kitu gani? Una kitu gani?
Unanionaje? Unafanya na kile kibao chako? Kina nini kile? Kina nini kile nakuuliza?
Hivi umejiona jinsi ulivyo? Yaani nakuona kama kituko, si unaelewa? Yaani nakuona kama kituko muda wote unakuona nini unawashwa tu, unawashwa tu na wanaume za watu. Una kitu gani hapo?
Ulichokuwa nacho na mimi ndo ninacho.
Hey.
Labda una nini?
Dada umejiona kwanza jinsi ulivyo?
Ina TV ndani.
Umejiona jinsi ulivyo Hey.
Ina TV ndani, labda nikuulize swali. Alafu habari zako za kijinga sitaki kuziona.
Usiniambie kama hivyo.
Wewe kama nani hapa?
Kama Kuhusu nini?
Wewe kama nani? Nishakwambia kama fikisha taifa fala tu.
Yaani nakwambia Yaani fala. Yaani nakwambia popote utakaponiona
Nakwambiaje? Ndio nishasema, ila kafikishia taarifa na mdogo wako haniwezi kwa yote. Kama nyinyi mnajua hivi, sisi tunajua hivi. Hebu niangalie kwanza nilipokuwa vizuri. Una kipi hasa wewe?
Yaani nakwambiaje popote tutapokutana ama zako ama zangu.
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho bwana? Haniwezi yote mafala tu, wewe na mdogo wako fala tu.
Yaani nakwambiaje kazi unayo?
Kazi nayo kazi gani? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mpuzi wewe? Bwana kwenda hapa.
Kwa kipi sasa ndo tutaonana hiyo siku tutaonana kwa kipi?
Nenda, una maajabu bonge tu.
Yaani nakwambiaje umziki ukiona kazi unayo.
Toka hapa.
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka.
Mbona upo katika hali hiyo?
Hamna kaka, ni kawaida tu. Mbona nipo sawa?
Sawa. Ila kaka, mimi nimekuja hapa na shida.
Haina haja ya kunielezea. Juzi nilikuja kwako. Nikisikia kila kitu kilichokuwa kinazungumzwa kwa wewe na nguvu za kiume. Labda nikwambie kitu kimoja tu kidogo. Huo ugonjwa ulikuwa na wewe ndio ulikuwa na mimi.
Lakini shida sio hiyo. Mimi na shida kubwa nyingine zaidi ya hii.
Matatizo gani?
Unajua Bokido, mimi naamini ya kwamba kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Lakini wewe pia ni ndugu yangu. Najiuliza nielezaje ili niweze kuiweka vizuri sura yangu kwako mbele yako. Mimi nimekukosea ndugu yangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Mbona sijakuelewa? Nini unachomaanisha?
Mimi nimefanya mapenzi na shemeji yangu tena.
Unasema? Sasa kidume. Ulikuwa utumika kama shemeji yako. Ulikuwa utambui kidume. Alafu ni nani alikupa ruhusa ya kutembea na mke wangu? Alikupa ruhusa kutembea na mke wangu.
Bokido, maji yashamwagika. Kama kukosea tayari nishakosea. Alafu mimi nimekuja hapo kuomba msamaha, lakini pia nimeelezwa kwamba matatizo haya msababishi ni mke wako. Mke wako ndo ana haya matatizo. Tuangalie namna gani ya kusaidiana.
Karibuni.
Asante mganga. Na huyu unayemwona hapa mganga ndio yule rafiki yangu ambaye ulisema nimuombe msamaha. Amenisamehe. Lakini mganga, hata huyu pia ana tatizo kama la kwangu.
Nimeona. Chanzo chote ni yule mwanamke nilala naye pamoja. Na hili niwasaidie. Sawa? Sharti langu ni hili moja. Mlete yule mwanamke hapa. Mmenielewa?
Lakini mganga, mara ya kwanza ulisema kwamba nikimleta huyu rafiki yangu atakuwa yameisha. Sasa hivi tena unasema ni tumlete na yule mwanamke. Sijakuelewa nini ambacho unakimaanisha.
Hapana. Hapana, kwa sababu tunakwambia hivi mwanamke umlete hapa, yule mwanamke wana mizimu ya kwao na masababisho yote imuwe hivyo. Ukimleta hapa mwanamke ndiyo tutamfungua, ndiyo mambo yenu yataisha. Ondokeni. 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 Aye.
Ora hii nini huku? Hii? Usio kakuta hapa kimeshanuka nini nikaja nkala hata mpanga ya shingo nini. Ora hii itakuwa ure, bora nichore.
Nilivyokuona nimekutana na malaya mwenzio huko leo, nimemchamba. Najua huko ukikutana naye atakupa story yangu niliyomfanyia leo. Nimemchamba mpaka nimemchambua. Nyie ndio mnamfanya mdogo wangu hali halali kwa sababu yenu nyie. Na wewe hoja yako ni kuona unakuja pale nyumbani kuanzia leo. Utanijua mimi nani. Utajua upande wangu wa pili mimi nikoje. Mwangalie kofia kama muuza chips.